Na utukufu tukisema wewe ni Adonai. Kimbilio, majina yote mazuri ni yako. Tunakushukuru Bwana, tumekutolea dhabihu, tumeileta mikononi mwako. Unasema nijaribuni muone kama sitawatendea mambo makubwa. Bwana, kwa njia ya matoleo haya wanao wamekujaribu. Kwa njia ya fungu la kumi, maana unasema nijaribuni kwangu muone kama sitawatendea mambo makubwa. Bwana, jinsi wanao wameweza kukutolea sehemu yao ya kumi, ukawapa kazi, maana wa Mungu wakasema ni vyema wakaweze kukujaribu. Jinsi wamekutolea Bwana, ileta mikononi mwako. Achilia baraka zimiminike juu yao Bwana, watokapo waingiapo wakutana utukufu wa jina lako. Unaposhuka na kutenda utukufu unakurudia. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Baba, katika jina la Yesu ninaombea mnenaji anayesimama kwa ajili ya neno la siku ya leo. Baba, namfunika kwa damu ya Yesu. Achilia baraka zitokazo juu mbinguni. Baba, mchenge kwenye mwamba usiotingizika. Neno linapotoka kwa kinywa chake asiwe ni yeye, bali nguvu zako zikajidhihirishe ndani mwake. Bwana, tunaomba neno lako liwe na baraka. Unaposhuka na kutukuka Baba, jina lako linainuliwa. Asante Kristo, maana wewe ni Mungu. Mioyo hii Bwana imengojea neno lako likawaponye, limengojea neno lako likawakuze, limengojea neno lako likawainue. Na Mungu, neno hili linapopita mbele yetu liwe neno la kutuinua viwango vingine, ukatufunike Bwana kwa damu ya Yesu. Asante Mungu, maana wewe ni jemedari, unastahili kuheshimiwa Bwana. Heshima na utukufu ni zako. Uinuliwe Kristo Baba na upewe sifa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Asante Yesu. Tupigie mnenaji makofi anaposimama kwa ajili ya neno. Tumpigie makofi, tumpigie makofi mnenaji anaposimama kwa ajili ya neno la siku ya leo. Tunajua kwamba linaenda kuwa neno la baraka, linaenda kutujenga, linaenda kutuweka viwango vingine. Amen. Karibu sana, karibu sana ukake, na Mungu akubariki sana.